Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa na magomvi, hiyo ni kweli, walikuwa na magomvi, ugomvi ulikuwa ni mkali. Kama familia tumeingia katikati na tumepima kuona faida na hasara za Diamond kuachana na Zuchu. Kama familia tumepima na mimi nikamwambia Diamond Platnumz, wewe ni baba yangu, Zuchu ni mama yangu mlezi. Kama itatokea umeachana na Zuchu, mimi naondoka na Zuchu. Namfuata mama. Namfuata mama kwa sababu siwezi kumwacha mama aende mwenyewe peke yake. Namfuata mama yangu, ningemwacha Diamond aendelee nao virandage humu mjini, tuone watamfikisha wapi. Ningeenda na mama. Kwa Diamond hiyo kauli ilimkaa kwenye kolomeo, akaona siwezi kuachana na Zuchu, na tumekaa kama familia. Diamond Platnumz kuna sehemu alizokosea, ameongea na mke wake, na Zuchu pia kuna mahala alimkosea Diamond Platnumz, na yeye tumemwambia omba radhi. Omba, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaweza ukafanya kwa mmeo vikamkwaza. Omba radhi ili mambo yaishe. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na nyie, huko kinachoendelea ni mabusu tu, mwa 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 mwa, mambo ni mazuri Diamond na Zuchu, na Mungu awajalie wa mwakani kweli kama tulivyo plan waweze kufunga ndoa. Nilipokuwa Marekani nilipanda gari ambayo Diamond Platnumz ameinunua Marekani, Cybertruck ameinunua, na kilichokuwa kinakwamisha ile gari kufika hapa Tanzania ilikuwa ni taratibu kujua gari za umeme zinalipiwa ushuru au zinakuja bila ushuru. Sijui kama mnaelewa. Kulikuwa kuna ofa katika serikali kwamba gari ambazo zinatumia umeme hazina haja ya kulipia nini ushuru. Kwa hiyo ilikuwa ni hilo tu, na this time tunajiridhisha, na nadhani hivi tunavyoongea mimi na wewe tayari gari iko kwenye container kwa ajili ya kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo Diamond Platnumz atakuwa ni binadamu wa kwanza kukanyagisha Tanzania gari aina ya Cybertruck kutoka kwa Elon Musk. Na hiyo nawaambia wazi kwamba Diamond ashavuka katika level ya magari, kashavuka. Yeye ndo ana Rolls Royce, hamna msanii yoyote mwenye Rolls Royce. Wengi wanatembelea sasa hivi ma Alphard, wengine wanatembelea magari mafupi mafupi. Kuna mwingine kwa mfano Kirandage gari yake iliharibika, kashindwa kutengenezesha, mpaka leo hii anatembelea kigari kifupi. Sasa ukiangalia alivyokuwa mbavu na kile kigari anaingia kwa kudumkia, ni kichekesho, lakini sasa utafanyaje? Ni maisha ni magumu na maisha mengine yanaendelea. So kwenye level hiyo Diamond kashavuka. Unajua kuna kitu kinaweza kuwa kina thamani ndogo, lakini promo yake vipi? Promo ya Cyber unaijua vizuri. Cybertruck promo yake ni kubwa. Na unaposema bei ndogo, nadhani labda hujaenda kuulizia bei ya Cyber. Inakwenda kunikaribia dola 150,000. Dola 150,000 karibia milioni 400. Na kama kutakuwa kuna ushuru, tafsiri yake ushuru unaweza ukaadi hapo karibia milioni 100 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta gari inauzwa milioni 600. Utasema ni hela ndogo hiyo milioni 600. Waulize wasanii wanatembelea magari gani?
Kwa level ya Diamond maana yake.
Nenda kwa hao wasanii sasa. Mbona leo mnaanza kusema level ya Diamond? Nenda kwa hao wasanii uone wanapotembelea. Wanatembelea gari za ajabu ajabu, wengine wanaonesha wana magari ya thamani lakini kadi hawana. Wengine yani ni vita vita tu.
Lakini kwa tetesi zilipo, Cyber ipo Tanzania tayari.
Nani anayo? Unatuletea tetesi.
Ipo.
Unaleta tetesi.
Ipo, hairuhusiwi kutaja hapa.
Nani anayo?
Sio msanii.
Nani anayo? So msanii gani? Diamond Platnumz ndio atakuwa binadamu wa kwanza kuleta Cybertruck Tanzania.
Tayari ipo.
Umeona bana? Na nitapanda kwenye Cybertruck.